Viwango vya maji katika Ziwa Baringo vimeongezeka tena na kusomba sehemu ya barabara ya kutoka Marigat kuelekea Chemolingot katika eneo la Loruk. Hali hiyo imeathiri shughuli za uchukuzi katika eneo hilo. Hii ni mara ya pili kwa ziwa hilo kuvunja kingo zake kufuatia mvua kubwa inayoonyesha eneo hilo. Wakazi sasa walitaka serikali kupitia halmashauri ya usimamizi wa barabara kuu yani KENHA kuwajengea barabara mbadala ili kulainisha shughuli za uchukuzi.
Hii ndiyo taswira iliyoshuhudiwa baada ya mvua kunyesha katika eneo la Baringo. Hii ikiwa sehemu ya barabara kuu kutoka Marigat kuelekea Chemolingot katika eneo la Loruk. Mafuriko haya yamejiri baada ya ziwa Baringo kuvunja kingo zake. Wakazi wanasema kuwa hii ni mara ya pili kwa barabara hii kusombwa na mafuriko. Joel Kimosop, mkazi wa eneo hili, anasema viwango vya maji katika ziwa hilo vimekuwa vikiongezeka tangu mwezi Juni.
Tunaona mashule mengi ambaye katika upande ule mwingine inaweza kutatiza wanafunzi kufika huko kwa sababu mabasi na magari haitaweza kufika.
Sisi takosa hata chakula kwa sababu chakula chetu tapata wapi? Upande magari nasimama ng'ambo ile na pande, sasa chakula tasimama.
Moses Cheritoi naye anaelezea wasiwasi wake kuhusiana na athari za maji hayo. Cheritoi anasema kuwa wanyama kama vile mamba na viboko wameanza kuvamia maeneo ya makazi na hivyo kuhatarisha maisha ya wakazi.
Mtu ako na mzigo, ako na watoto, anabeba vitu zake kwenda kwa soko, unapata ameanguka bahari hapa. So imekuwa ni kero sana, imekuwa kero.
Kutatizika kwa shughuli za uchukuzi pia ni kero kwa wakazi. Sasa wanaitaka serikali kupitia halmashauri ya KENHA kuwajengea barabara mbadala. Mchuma Odim, Darubini.